Nitawatengenezea itoke Ganze iende mpaka Bamba, ikutane na ile Bamba ni imekuwa Rero, ama namna gani bwana? Si ni kweli? Na haitoshi, mimi nimekuja hapa tena leo kuanzisha barabara ingine ya kutoka kule Tezo kwenda mpaka Jaribuni, itaenda mpaka Matanomane, iende mpaka Bao, sijui inaitwa Bao ya kufanya nini, Bao Lala. Mimi mnanielewa? Hiyo barabara tena nimeianzisha leo kwa sababu nimesema ile ubaguzi ya zamani, siasa ya chuki na ukabila, siasa ya matusi na bure, hiyo siasa haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana bana? Tunaelewana? Na hiyo pia nimesema ya kwamba tutaendelea pamoja na dunia hii tutaibadilisha. Watu wa hapa Kilifi, nimeweka pesa ya serikali karibu shilingi bilioni 7 ya kujenga barabara zenu hapa Kilifi County, kwa sababu hii Kilifi iliachwa nyuma siku nyingi bana. Ni kweli ama si kweli? Ndio nimesema siasa ya ubaguzi, ile siasa ya kutenganisha Wakenya wengine, nimesema hiyo siasa kupitia kwa serikali ya broad based tunaunganisha Wakenya wote. Ndio tumelete watu wa UDA, watu wa ODM, tukaungana pamoja, tukawa ndani ya broad based, ndio tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya chuki na tuondoe siasa ya ubaguzi. Kenya hii tuweze kutembea kama watu ndugu ndugu moja. Jameni, mimi nawauliza nyinyi watu wa Kilifi, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tushirikiane ama tutengane? Si tuungane jameni? Hebu nione wala nasema tuungane, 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 tuungane. Eh bana, si ndio? Nasema tuungane. Leo vile vile nimeanzisha mradi mkubwa hapa Kilifi. Watu wa Kilifi walinieleza ya kwamba hamuna stima ya kutosha, manyumba yenu bado iko na shida ya stima, bado iko giza sehemu mingi Kilifi. Ni kweli ama si kweli? Huyu Owen Baya aliniambia hiyo story, ni ukweli ama si kweli? Akaongezea Mung'aro, ni kweli ama si kweli kwamba hamuna stima ya kutosha? Kwa hivyo sikizeni basi, kwa sababu mliniuliza nifanye hiyo kazi, nimetoa pesa ya serikali bilioni 12 kuweka mambo ya stima hapa Kilifi sawa sawa. Sikizeni ndugu zangu, tunawajengea saizi transmission line kubwa ya kuleta stima ya kutosha kutoka kule Rabai. Hiyo transmission line nimesema kupitia kwa mpango ya affordable housing. Mimi wakati nilisimama nikaomba kura zenu, niliwaeleza tutakuwa na housing fund, tutakuwa na housing levy ambayo itatusaidia kuhakikisha kwamba tunafanya affordable housing, itatusaidia kujenga hostels, itatusaidia kujenga masoko. Leo nasimama mbele ya watu wa Kilifi, tumewapatia bilioni 22 kutoka Affordable Housing Fund, na hiyo pesa hapa tutaweka hostels ya hawa vijana wa university. Hapa tunaweka shilingi bilioni 2 ya kujenga hostels ya vijana 1,800, mtaishi hapa ndani. Vijana hoye! Na sio nyinyi peke yenu, tunajenga hostel ya KMTC yote, tunajenga hostels kwa TVET zetu zote, ili vijana wetu wote wasome mahali kuna heshima, wasome mahali kuna mpango, ili masomo yao iweze kufaulu. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hapa tunajenga soko 10 mpya Kilifi County. Kilifi County tunajenga nyumba 5,000. Tumeweka shilingi bilioni 18 ya housing hapa Kilifi County. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Wakati nilikuwa napanga hiyo kazi ya mambo ya affordable housing, Wengi waliniita Zakayo, lakini leo jameni, nawauliza, hata kama waliniita Zakayo, si tunafanya affordable housing? Si hostel ya vijana wetu tunajenga? Si masoko tunajenga? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema watatii ama hawatatii? Wale jamaa si watatii? Tuendelee. Juzi Thursday, kwa sababu shida kubwa ya watu wa pwani ilikuwa ni matatizo ya uskota na ardhi. Ni kweli ama si kweli? Watu wa pwani hii waliteseka miaka yote kwa sababu ya mabwenyenye, watu wanaitwa absentee landlords. Wamechukua hati miliki, wako na title, wananchi wanaishi kwa mashamba, alafu wananchi wale wanafurushwa kila kukicha. Ndio nikasema nimechukua pesa ya serikali sasa nilipe wale mabwenyenye waondoke, nichukue hizo mashamba niwakatie, kila mtu niwapatie kipande na title yake, kila mtu apate ardhi yake. Hiyo kazi mimi nimeanza Thursday, mimi narudi hapa baada ya 90 days kupatiana hati miliki zaidi ya 200,000 ndio watu wa pwani watoke katika minyororo na aibu ya uskota waweze kuishi kama Wakenya wengine. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Niko na mambo mengine mawili. Nimeweka pesa nyingi kwa masomo ya watoto wetu. Nimeajiri waalimu 100,000 in the last 3 years. Nimetoa budget ya elimu from 500 billion to 700 billion kwa sababu elimu ni ya muhimu. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa pwani, msiniangushe. Mimi nataka kila mtoto aende shule, kila mtoto aende shule, kila mtoto aende wapi? Kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini, mtoto wa rais na mtoto wa mama mboga watakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nawauliza jameni, as we put resources katika mambo ya elimu, tunataka watoto wote shuleni. Mimi nawauliza machifu, mimi nawauliza wazee wa mitaa, wasiruhusu mtu yeyote mtoto abaki nyumbani eti anachunga ng'ombe ama mbuzi ama anafanyishwa kazi. Kila mtoto aende shuleni, kwa sababu tunataka kila mtoto jameni apate nafasi yake ya siku za usoni. Mnanielewa jameni? Mnafikiri kama mimi singesoma ningekuwa nasimama mbele yenu hapa? Tunaelewana? Kila mtoto afanye nini? Asome bwana, kila mtoto asome. Tunaelewana? Ndio mnaona tunafanya bidii hata hawa vijana wetu wa university tunataka wasome mahali pazuri, wawe na masomo mzuri, wachangie katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Vijana power, wanafunzi power, Pwani power. Bwana, hiyo ndio power tunataka mpate ya elimu. Tunaelewana? Vile vile mimi nataka niwaulize wa Pwani, mimi nimesema hatutaki tena mwananchi auze shamba yake ama ng'ombe yake ati aende alipe gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya SHA. Na nimesema hii SHA sio kama NHIF. Ile NHIF ilikuwa lazima uwe na kazi, lazima uwe na pesa, lazima uwe na uwezo. Hii tumesema ya SHA ni ya kila mwananchi. Wewe mwananchi, kama uko na pesa ama huna pesa, kama uko na kazi ama huna kazi, kila mmoja wetu ajisajili. Bora umejisajili, sisi tutapanga madawa ya kutosha, tutapanga hospitali ya kutosha, wauguzi wa kutosha, vifaa ya hospitali ya kutosha, ili tuhakikishe ya kwamba afya isiwe starehe ya matajiri, afya iwe ni haki ya kila Mkenya wa taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje ndugu zangu? Ama mnasemaje? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Niendelee kupanga hii kazi na hawa ndugu zangu, na ndio sababu tumeungana katika serikali ya broad based. Leo niko hapa na Hassan Joho, niko hapa na Salim Mvurya, niko hapa na Mung'aro, niko hapa na Amason Kingi. Sisi wote tumeungana kwa sababu umoja ni nguvu. Ama mnasemaje watu wa Kilifi? Mnasema tuungane, si namna hiyo? Kwa hivyo niendelee na kupanga hii kazi, nijenge barabara hizi, nijenge hostel ya watoto wetu, nijenge mambo ya stima, niweke mambo ya matibabu.
Nisomeshe watoto wetu, nipange mambo ya stima. Wangapi wanasema tuendelee na kazi zameni? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale ya jamaa wa fitina na ukabila watuletee ukabila yao? Wale majamaa wa ukabila wakitembea huku hawana chochote cha kuambia, hawana sera, hawana mpango, hawana maono, hawana chochote. Ati ile kazi kubwa wamefanya dunia hii, ati ni kunitafutia jina ati naitwa Kasongo. Wale jamaa wako chini bana, wale ni mafala sana, wale ni mafala. Yaani, wacha niwaulize, eh? Niwaulize jameni, wale jamaa mpango hawana, track record hawana, maono hawana, ati kazi yao ni matusi, kazi yao ni ukabila, kueneza chuki, ati hawa wako na shares, sijui wale hawana shares, hawa sijui ni wa pande hii, hawa ni wa mrengo ile. Mimi nimewaambia masiku ya ukabila Kenya yameisha. Siku ya migawanyiko Kenya hakuna. Mambo ya ubaguzi Kenya hatutaki. Hii Kenya ni ya Wakenya wote bana. Ama mnasemaje watu wa Kilifi? Ama mnasemaje? Kwa hivyo wale watu msiwatishe bana, wale watu msisumbuke na wao. Wale jamaa mpango hawana, sera hawana, mambo ya kupanga barabara hawajui, kupanga hostel kama hii hawajui, kupanga mambo ya stima hawajui, kupanga stadium hawaelewi, kupanga mambo ya SHA hawajui, kupanga elimu ya watoto wetu hawaelewi. Nyinyi mnanielewa? Wale majamaa mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, maono hawana. Ala, kumbe mnawajua, mnawajua wale jamaa, wale jamaa wa matusi mingi na ukabila mingi, wale jamaa ambao hawajielewi, ati mpango hawana, sera, ajenda, maono, mradi, mpango, hata akili hawana kabisa. Wale watu wako chini bana, sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kilifi mnasemaje? Ati Kilifi mnasemaje? Ati Kilifi mnasemaje? Ati Kilifi mnasemaje? Hebu nione tu ya watu wa Kilifi, nione tu. Tuko pamoja jameni? Basi, kwa sababu mimi niko area tena kesho. Niko area sasa, nyinyi mtapanga kunizoea. Mimi niko area, si ndio? Comrades power. Mimi nimeambiwa kuna mdosi wa comrades hapa, na hawa comrades wamesema lazima niwapange. Comrades mko? Ati mnasema niweke mawe? Ati niweke mawe eh? Haya, wewe bwana Prezo, wewe kaa hapo chonjo, nitaweka mawe. Wewe usijali. Huyu Prezo anatosha ama hatoshi? Wewe Prezo sema kitu.
Comrades Power! Kilifi hoye! Kilifi tutam! Si nyinyi mnanijua? Mimi naitwa Dominic Sifuna wa Ruto, Sifuna wa tutam. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kama kuna yule Sifuna ambaye umesikia mwingine, nataka nikwambie mimi ndio Sifuna wa Ruto. Ama namna gani? Ama namna gani? Kwa hivyo ninataka nishukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hii affordable hostels. This is a modern facility that is going to host our first years. Wanapokuja tunajua hawatakuwa na mashida za accommodation. Kwa hivyo ninakushukuru sana na Mheshimiwa Rais, in that spirit, mimi nakuomba ya kwamba kuna njia hapa katikati, kuna kombe ya hapa 2019. Tafadhali tupate lights kwa hii barabara itengenezwe vizuri ili usalama wetu uwe sawasawa. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu, kwa sababu hapa sisi tumekufurahia. Tunakaa hapa na Mheshimiwa Gideon Mung'aro na yeye anapanga kazi huku, ameweka lights huku kote, barabara zote hapa zinatengenezwa. Kwa hiyo sisi na yeye ni kitu kimoja, na tunataka tuungane na wewe tuhakikishe ya kwamba pale shuleni tuko na kitu kidogo kama auditorium, Auditorium hall, Mheshimiwa Rais, hatuna hall ya kufanya event na tunakuhitaji. Next year unajua utarudi hapa tupange mambo pamoja. Kwa hivyo tunataka tuwe na mahali ambapo tutaketi tuzungumze. Jambo la mwisho ninapoenda kumalizia, pale pia hatuna resource center, tunatumia ile ambayo ilikuwa. Kwa Mheshimiwa Rais na wa investments PUSA tusaidie ya kwamba tukaweze kupata pale that student center. Kwa hivyo mwisho na muhimu kabisa, ninataka kuhakikishia Mheshimiwa Rais ya kwamba hawa watu wote na watu ambao ni comrades pale tulimaliza mitihani jana. Kwa hivyo wengi wao wamesubiri tu kwa sababu niliandika memo nikawaambia rais anakuja. Kwa hivyo wako hapo wameketi kutoka asubuhi mpaka jioni, na nina uhakika ya kwamba hizi zote na zingine zaidi ni kura za Mheshimiwa Rais Ruto. Kwa hivyo nataka kumwomba rais ya kwamba atakaponisalimia vile nyinyi mtapenda anisalimie yeye, mimi tutatoka hapa twende shuleni niwapange, alafu mwende nyumbani mkiwa sawa sawa. Asante sana.
Comrades power. Huyo Sifuna ni huyo jamani, fire. Fire, wewe si fire. Basi wewe Sifuna, kwa sababu wewe umeonekana kiongozi sawa kabisa, na nyinyi vijana wa Pwani University, kwanza mimi nawaenzi sana. You guys mko mbele sana. Unajua, nilituma PS wangu anaitwa Fikirini Jacobs, akakuja pale na shilingi milioni 2, lakini akanirudishia habari ambayo sikuamini. Waliniambia wale vijana wa university walisema hii pesa hatugawanyi, hii pesa tunaweka kwa hazina ya kulipia wenzetu ambao hawana uwezo walipie scholarship. You guys, nawapigia salute. You guys are the best. Yuko mbele tu sana, sawa, si ndio? I have never seen university students like those of Pwani University. You are the best. Tunaelewana? Lakini sasa Sifuna amesema leo watawapanga. Sifuna lazima uwapange hao watu leo, si ndio? Kwa hivyo niweke mawe eh? Haya, wewe boss, tafuta milioni 2, patia huyu Sifuna, weka mawe bana, si ndio? Si tubadilishe diet, tubadilishe diet ya leo ama ni aje? Si namna hiyo? Na nyinyi, lakini nyinyi mbona mnakaa kama hamfanyi homework? Mnafanya homework eh? Kila mtu anafanya homework na kati mmekalia vizuri. Haya basi, kama mko nafanya homework basi Sifuna tachukua mali uwapatie hao watu. Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Niko na ndugu yangu Mheshimiwa Gideon Mung'aro atusalimie. Panda hapo Gideon, sema tu jambo.
Kilifi hoye! Mheshimiwa Rais, karibu sana Kilifi. Tusalimie rais kwa hewa, tusalimie rais kwa hewa, watu wa Kilifi. Mheshimiwa Rais, nikujulishe tu kwamba katika zile ardhi Samad, acha rais. Mheshimiwa Rais, katika zile ardhi ambazo ziko katika orodha ile tulifanya kule Mombasa na Nairobi na wewe, hapa tumesimama ndio shamba ya John King na shamba ya Kagaa ambazo lazima kwa ile listi yako zimaliziwe ili watu wa hii area sasa wawe na hati miliki. Hapa kuna eka zaidi ya 4,500 za between Kagaa na John King. Mheshimiwa Rais, pia vile vile kama alivyosema rais wa vijana wa Pwani, tunafurahi kwa hii mradi. Mimi najua hii historia ya mpaka ule kijana aliuawa hapa msichana, tukajaribu kuwekaweka mataa lakini pesa hazijatutosha. Nimejaribu kutumia wafadhili ili waweke ukuta kwa hii university ili iweke usalama kwa vijana wetu, na najua wako wengi hapa. Mimi na wewe tukipigia simu watu wawili watatu wataweka ukuta hii university ili watoto wetu wakuwe safe, wawe hawezi kupata madhara kama ile ule msichana tulipoteza hapa. Mheshimiwa Rais, kama kaunti tunakushukuru sana. Leo tumeanzisha hizi mambo za barabara ambazo zinaendelea.
Hii Deputy President alikuwa hapa mara ya mwisho. Leo umeanzisha Tezo na zile zingine nyingi ambazo zitaendelea kwenda Jaribuni na Sokoke mpaka Baolala, na hizi ambazo tumekuomba tuongeze ongeze hapa, kiwanja cha mpira na vile vingine, na kama nilivyoahidi yangu nitahamisha nipeleke Malindi. Mambo ya SHA, Mheshimiwa Rais, tunapata kwa awamu. Tunajua mara nyingine siku 3 imeimprove sana, acha nikwambie, ikienda zaidi baada ya tarehe 15, 17 imeingia. Kwa hivyo tunaendelea na vifaa, tunaanza kuweka zaidi. Kwa hivyo watu wa Kilifi sasa, mambo ya kwenda CT scan Mombasa, mambo ya kwenda CT scan wapi, sasa hii tuko na mbili Malindi na Kilifi. Nataka kuweka MRI na CT scan katika hospitali zote. Tayari katika ile vyombo yetu ya kununua polepole tumeweka theater mpya hospitali zote 9 ili watu wetu wapate matibabu mazuri. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana kwa uhusiano wetu, vile tunafanya kazi pamoja na wewe. Wacha tuendelee kufanya kazi pamoja, tubadilishe Pwani, tubadilishe Kilifi na tubadilishe Kenya nzima. Watu wa Kilifi, tuko pamoja na rais ama mko na mpango wa kando? Pamoja ama mna mpango wa kando? Wacha nione tutam ya rais, tutam ya rais, tutam ya rais, tutam ya rais. Na mimi je? Wacha nione tutam ya Mung'aro, tutam ya Mung'aro, tutam ya Mung'aro. Mheshimiwa Rais, karibu tena na tena na tena, na tuendelee kwa ushirikiano wetu, tubadilishe maisha ya wananchi wa Kilifi na Pwani. Asante.
Niko hapa na Abdul.